Ingine tena, siku nzuri, siku ya kupendeza. Nafikiria wote mko salama, mimi pia niko salama na pia namshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuumba. Lakini kama unapitia changamoto ndogo ndogo, basi jua mafanikio yamekaribia. Mimi huwa naamini hivyo, mafanikio yako pale kwenye kona. Kila changamoto inayokuja, basi jiulize unajifunza nini ama inakuelekeza njia gani. Usisononeke sana, changamoto yako itaisha. Na nakupa hii siri kuhusiana na hili tango. Kabla sijazungumza, kumbuka kwamba kila unachokiona kwenye ulimwengu ni cha kwako. Hebu jiambie haya maneno kwamba kila kilichonizunguka katika huu ulimwengu ni cha kwangu. Mimi ninastahili kuwa na kila kitu. Mimi ninastahili kuwa na furaha, mimi nastahili kuwa na amani, mimi nastahili kuwa na ardhi, mimi nastahili kuwa na pesa nyingi sana, mimi nastahili kuwa tajiri sana, mimi nastahili kuwa na roho nzuri sana, mimi nastahili. Hebu jiambie maneno mazuri, hebu jiambie maneno ya ushindi. Jiambie maneno ya ushindi kila siku unapolala na unapoamka. Utakuja kuniambia nini kinatokea, kwa sababu kila kitu ni chako. Kwa hiyo inatakiwa ukiri hivyo kwamba kila unachokiona katika huu ulimwengu kimeumbwa kwa sababu yako wewe. Hata binadamu ambaye yuko karibu yako ana jukumu lake kubwa katika huu ulimwengu kutimiza jambo fulani kwa ajili yako. Ndio maana hatufanani. Mimi nina vitu vyangu na wewe una vitu vyako. Hivyo hivyo ulivyo, una thamani yako. Yaani jinsi unavyojiona, jinsi ambavyo unajihisi, una kitu chako cha thamani ambacho mimi sina na mwingine hana. Kwa hiyo kamwe usiwahi kuvunjika moyo kwa jambo lolote lile. Kwa hiyo leo nimekuja kuzungumza moja ya kitu ambacho kipo katika ulimwengu ni hili tango. Kwa wewe mgeni ambaye unaanza kunitembelea, oh, karibu sana, karibu sana, karibu sana katika familia yetu hapa. Tunatumia vitu vyote kwa furaha kubwa sana. Hakuna kitu ambacho tunatumia tukiwa na huzuni ama tunatumia tukiwa tunajihisi vibaya, tunakosea. Tunatumia vitu katika hali ya furaha na kujiambia maneno mazuri. Wote ambao umeshatukuta hapa, sisi hatuhisi tunakosea mtu yoyote wala tunakosea imani yoyote ama tunakosea yule aliyetuumba. Tunachoamini, tunatumia vitu ambavyo vimeumbwa kwa ajili yetu. Yule aliyeviumba hivi vitu ndiye aliyetuumba sisi. Kwa hiyo tunatumia kwa furaha. Na wewe ukifuata hiyo kanuni, basi utaweza kutimiza kila kitu ambacho unakitamani katika maisha yako wewe. Na pia kama unatamani kupata vipindi vyangu kwa wingi ama kila wakati nitakapoweka upate madarasa mapya, angalia chini ya hii video hapa kuna maneno yameandikwa subscribe, itakuja kengele pia, hiyo nayo utabonyeza. Unajua ni kwa nini? Hii itakusaidia wewe kuwa mwanafamilia na pia itakusaidia pia kupata vipindi vyangu kwa wakati. Lakini ukipenda tu darasa, weka like. Hiyo itakusaidia wewe kusambaza video kwa watu wengi, wengi. Na pia kama kawaida, unachokitenda ndicho kitakachokurudi. Kwa hiyo kama umependa ukalike, kama wewe huna hii changamoto, basi hakika hii video itamfikia ndugu yako ambaye ana changamoto. Hata kama sio leo, miaka ya baadaye, hata kama sio sasa hivi, ipo siku mtoto wako ambaye anasumbuliwa na haya matatizo ambayo unazungumza atapata hii video, kwa sababu kile unachokifanya katika ulimwengu ni kama ulimwengu unaandika kinakurudi. Kwa hiyo hakikisha unajitahidi kufanya matendo ya huruma, matendo ya uzuri kwa watu wengine, ili na wewe uweze kupata vitu vizuri hapo mbeleni. Okay, tuanze sasa darasa. Nitafundisha hili tango katika namna tatu au nne. Moja kabisa, tango katika kutuliza vurugu kwenye nyumba, yaani inamaanisha kunyamazisha magomvi kwenye nyumba, pia kuondosha hasira kwa mtu, chuki kwa mtu. Lakini pia nitafundisha kwenye upande wa figo, kama unataka kulinda figo yako ama kama umeshaambiwa kwamba wewe una shambulio la figo, yaani figo yako imeanza kushambuliwa, kwa hiyo uwe makini, ina maana umepewa kadi nyekundu. Pili, nitafundisha kwa wale watu ambao wanasumbuliwa sana na ule weusi wa kwenye macho. Kwa hiyo tegemea kupata hivyo vitu vyote kupitia hili tango. Hili tango lina maajabu makubwa sana. Kama ambavyo huwa anazungumza ama anasema, jinsi ulivyo wewe mwenyewe, jinsi ulivyo, una kitu chako cha thamani, haijalishi ukoje, ndani yako una kitu cha thamani. Kwa hiyo hili tango jinsi unavyoliona nalo pia lina kitu chake cha thamani. Kumbuka wewe mwanadamu una jukumu lako katika huu ulimwengu. Kwa hiyo tunaishi kwa kutegemeana. Ulichonacho wewe mimi sina. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye amejikamilisha yeye kwa kila kitu, ndio maana tunasaidiana. Kwa hiyo chochote kile unachokijua jitahidi kusaidia watu wengine ili waweze kuondokana na hizo changamoto. Lakini tango aliweze kuzungumza kwa wale watu ambao unakuta jukumu letu sisi ni kujua hiki kitu kimekaa kimya, lakini ndani yake kuna nini. Basi sisi ndo kazi yetu kusema, kusemea hili tango. Kama ulikuwa hujui kitu kama hicho, halizungumzi, lakini lina mambo yake ndani. Sasa namba moja, kwa wewe ambaye umekwenda kupima figo, ulivyoenda kupima figo, labda kuna namna ama ulikuwa tu na matatizo fulani fulani ukaenda kupima, Ukaambiwa hivi karibuni figo itakushambulia, kuwa makini sana na figo, basi umepata kitu sahihi ambacho kitaweza kukusaidia. Unaita tunda, mimi naita mboga, huwa natumia pia kupikia nyumbani. Yaani naweza nikapika nikalia wali ama nikalia ugali. Siku nyingine nitawafundisha jinsi ya kutumia tango kama mboga. Kwa wewe ambaye hupendi kutafuna ama kutumia juice. Kwa hiyo, kwa wewe ambaye hupendi kutafuna ama kutumia kwa wewe ambaye hupendi kutafuna ama kutumia kwenye juice, basi nitakuja kufundisha wakati mwingine jinsi ya kulitumia hili tango kwenye mboga. Haya, kama umeshapewa hiyo kadi nyekundu kwamba una hilo shambulio linakunyemelea, anza kutumia juisi ya tango. Jifunze kutengeneza juisi ya tango, anza kutumia. Tafadhali usichanganye na kitu chochote. Unaweza ukawekea ndimu kidogo sana, yani unaweza ukawekea limao ama kidogo sana, ila kama hutaki kufanya hivyo usitumie kitu chochote kile. Tengeneza juisi yenyewe kama yenyewe ya tango, na hakikisha tango lako umeliosha vizuri sana ili kuondoa zile sumsumu ambazo zinakuwa nje ya tango lako. Kama hujui vizuri kusafisha, tafadhali menya hili tango vizuri na ndo usage upate ile juisi yako ya tango. Ukianza kutumia hiyo juisi kwa muda kama wa mwezi mmoja, nenda kaangalie figo zako, je, bado anakushambulia? Lakini pia zingatia vile vitu ambavyo daktari alikwambia kwamba uache kutumia. Hii ina nguvu kubwa ya kusafisha figo, yani ina kasi kubwa sana. Sawa, maji pia unaweza kuwa unayatumia kwa wingi, lakini kasi ya hii ni kubwa sana. Kasi ya tango ni kubwa sana kwenye figo, inasafisha kwa haraka sana kwa yule mtu ambaye unashambulia. Kwa yule mtu ambaye pia unaona kwamba kuna namna fulani unataka ujikinge ili usiweze kupata hilo shambulio, kila kwenye chakula chako unapokula usikose tango. Kila unapokula chakula chako, narudia tena, usikose huyu tango. Hakikisha umemkatakata, unatafuna vipande vyake vitatu vingapi. Hakikisha tu kwa siku unaweza kutumia tango kama hili, kamwe hautopata tatizo la figo katika maisha yako. Lakini pia jifunze vitu ambavyo vinasababisha figo kupata tatizo. Ni nzuri sana kwa mtu ambaye anasumbuliwa na figo ama ana hizo dalili na pia unataka kujikinga, tumia sana tango, lina nguvu kubwa sana kuliko unavyodhani. Sasa kama ulikuwa hujui ni hivi, lakini nitakupa nyingine hapa, nimeikumbuka na sikuiweka kwenye hesabu. Kama ukiwa umetoka kunywa pombe, tunasema hangover ile, kama umetoka kunywa pombe ukiamka asubuhi unajisikia vibaya, unajisikia kutapika, yani unajisikia ovyo ovyo kabisa kama mtu ambaye unaumwa, katakata hili tango, tafuna ama saga juisi yake, kunywa. Kwa hiyo ambaye unasema mimi sasa sina blender nifanyeje, unaweza ukalitafuna hili tango, ukapanga tu kwamba okay, hili tango mimi nitalitafuna kufikia jioni niwe nimeshalimaliza. Katakata vipande vyako, kila chakula chako unavyokula asubuhi, mchana, jioni, hakikisha unakula kwa pia na kutumia unakula kwa kutumia vipande vya hili tango, utaona maajabu makubwa sana. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unasumbuliwa pia na hilo tatizo la hangover asubuhi, haya nimekupa hiyo zawadi. Lakini nakwenda kwa namba 3, matumizi mengine ya tango. Haya, kama nyumba yako huwa ina mavurugu, yani makelele hayaishi, nyumba haina utulivu, una mme una mke ana makelele, watoto hawatulii, vichwa vitulii, heka heka, maasi, lazima nini, vitu vya ajabu, haijalishi iwe ya kufanyiwa ama iwe nini, ni zile hali tu za watu. Hii ni kiboko kama kawaida, inatuliza bara. Hakikisha unatengeneza juisi, yani hata juisi yako unavyoitengeneza nyumbani isikose tango. Yani jifunze kabisa kutengeneza juisi ya tango na waizoee, na pia unaweza ukawa unaweka hivi vipande walau kila mtu atafune, yani wazoeshe kwenye nyumba yako. Ukitaka kuzima yale magomvi yasiyoeleweka, wazoeshe kula tango. Yani jifanye tu siku hizi unayapenda matango, katakata humo ndani hivyo, kila mtu anakula. Kama ni mwanaume umesikia na ununuaji vitu vya nyumbani, jifunze, kanunue, weka nyumbani, mwambie mke wangu naomba niandalie hayo matango. Kwa hiyo kuna namna fulani hii haya huwa yanapoza. Na kabla hujaenda kumkabidhi mke wako, kwa wewe mwanaume, yaseme vile unavyotaka, kama ulivyopoa, yani kama hali yako ya kupoa tango, basi nataka familia yangu ikapoe. Watu watakapokutumia haya matango ama watakapokula tango, basi wakapate kupoa kama wewe ulivyopoa, yani ukawe mtulivu kabisa. Kwa hiyo utafanya hivyo kwa kumnuia mtu yoyote yule, ama kama ni familia yako hivyo. Kitu kingine, hili tango, kama una mtu yoyote, awe bosi wako, awe nani, awe nani nani, mtu yoyote yule, unaweza ukalikata hili tango katikati. Ukishakata unaandika majina yake, na ukishaandika majina yake unaweka ndani ya tango. Ukishaweka ndani ya hili tango, unanuia vile ambavyo wewe unataka. Unasema kabisa, yeye Mwenyezi Mungu ukapate kumjalia huyu fulani fulani akapate kupoa kama hili tango, kama tango ulivyolipoza Mwenyezi Mungu, basi na huyu fulani fulani basi akapate kupoa Kama hili tango. Ukishamaliza utakwenda kuchimba sehemu yoyote ile na utalifukia na utasema kabisa kwamba na atulii pia kama ardhi ilivyotulia. Kwa kama bosi wako ana makelele kelele, anaongea ongea hivyo, kama ni bosi wa ndani. Haya, kwa wale sijui mimi niko Saudia, niko Katari, niko Dubai, sijui nafanya kazi sijui kwa Waiguru, sijui ndo wanaitaga hivyo watu wa Kenya. Kama iko hivyo basi zile kazi za ushagala, hata kama uko tu Tanzania, wapi popote pale unafanya kazi ya kumpikia pikia bosi wako, anayaletaga haya. Kabla hujakatakata, kabla hujatenga, sema, zungumza na hili tango, sema kabisa kwamba mimi nataka hii familia watakapokula waache kunipigia makelele, wanione kama familia, waweze kupoza mioyo yao kama hili tango. Nuia kama nilivyofundisha mwanzoni vile, mwanzoni kabisa vile nilivyofundisha, basi utafanya hivyo hivyo na kwa hao Waiguru wako, sijui ndio mnaitaga Waiguru ama mama wale wanasemaga wa mama mabosi wenye nyumba ambao mnafanya zile kazi za nyumbani nyumbani. Nadhani hapo mtakuwa mmenipata. Sasa wakati mwingine ulikuwa uko nalo ndani haujui, na ndio maana nikasema kila kitu kina siri yake ndani. Kama wewe ulivyo unajiona huna kitu, lakini una kitu cha pekee ndani yako. Ukijitafuta sana unajipata. Kwa hiyo iko hivyo. Lakini kwa wale ambao wanasumbuliwa sana na tatizo la kuwa na weusi kwenye macho, pia tango unaweza ukalitumia. Unakatakata vipande vidogo vidogo sana, unakatakata vipande vidogo vidogo, unakata vipande vidogo vidogo, hata kama ni unaweza ukaweka hata kama ni vinne, alafu ukilala unajiwekea kwenye macho. Yaani unapotaka kwenda kulala unaosha uso wako vizuri, ukishaosha uso wako vizuri unaviweka hivyo vipande, unakaa kama dakika 10 mpaka 15 unaviweka kwenye macho kama hiyo picha inavyoonyesha, alafu ukishamaliza unavitoa, unajiosha vizuri. Kama ndo utapaka vitu vyako vingine kwa ajili ya kulala, kama huwa unapaka haya, kama huwa upaki basi unaweza kupaka mafuta yako yoyote ya maji, mafuta ya asili ukalala, kama ya nazi ama ya mzaituni, vyovyote vile ambavyo wewe utaweza kufanya. Kwa hiyo hiyo ni namna nyingine, lakini nazungumza tena, hata wewe mwenyewe kama una maasila, una magugu, yani huwezi kutulia mtu akikufanyia kitu, jitahidi sema na hili, tafuna, kula. Kwa hiyo utaona pia maajabu haya. Una mme mpenzi, sijui nani nani, nimesemea bosi, lakini unaweza ukafanya hivyo. Hata mpenzi wako na makelele ameshakublock, ukimtafuta na kuwakia, sitaki unitafute, sijui sitaki kabisa, sitaki mazoea, kaa mbali na mimi. Hii kiboko hii inatuliza mtu, anapoa, anapoa. Hata ukimtengenezea juisi ukazungumza vile unavyotaka, unaweza ukatengeneza juisi kama ni mume wako ama mpenzi wako anakuja nyumbani ana makelele ana manini, saga zako juisi asili kama ilivyo, basi unatengeneza pale madoido madoido, unaweka labda mrija, unakata kalimau kake hapo, unaweka hapo kwa juu. Haya, nuia unavyotaka wewe pia. Mwambie leo nimekutengenezea juice kunywa, lakini tayari umeshazungumzia vile unavyotaka. Nilisema kutengeneza kitu chochote ili kuactivate kile kitu, pulizia pumzi yako mara 7. Yaani ukishazungumzia kitu chochote, jaza ile pumzi yako mara 7. Unajua pumzi ikiondoka, ndio maana mtu kama amepata tatizo la pumzi, unakuta ile wanamsukuma sana ili aweze kupata pumzi. Kwa hiyo pumzi ni uhai, pumzi ni nguvu. Pumzi ndo ile yani tuseme ndo ile inakufanya wewe uishi, usurvive. Kwa hiyo hata kwenye kitu chochote unapopulizia ile pumzi, ina maana unakifanya kile kitu kama unakipa uhai. Kwa hiyo chochote kile ambacho utanuia ukimaliza, pulizia pumzi mara 7. Chochote kile, hata kama ni kwenye biashara yako, umeandika umemaliza, okay, biashara yangu sijui nini, kila kitu ni unaibrace vile unavyotaka, pulizia pumzi yako mara 7 kwamba niliyoongea yote yakapate kutokea. Kila kitu kina. Kwa hiyo kama ulikuwa hujui kutumia tango vizuri, leo nimekufunza vizuri sana na imani kila mtu atakuwa amefurahia darasa. Kwa hiyo kama utakuwa umependa, tafadhali unaweza ukalike ili iwafikie watu wengine wengi. Lakini nashukuru sana kwa support yenu, kwa kweli sina la kusema. Nawashukuru sana, mnanisupport sana, mna like sana, nashukuru sana. Kama utakuwa na swali uliza, mimi niko kwa ajili yenu, nawapendeni sana. Siwezi nikaeleza upendo wangu kwenu, lakini nawapenda.